Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakurudishia sifa na shukurani. Tunasema asante kwa siku ya leo, asante kwa neema, asante kwa kibali cha kuja mahali hapa. Tunakukaribisha Baba, karibu Bwana Yesu na Roho Mtakatifu katamalaki, Roho Mtakatifu katufundishe. Father, we submit everything under your feet, our minds, our thoughts and everything, we bring them under your submission, kwamba Roho Mtakatifu katamalaki ukatufundishe. Tunasema asante kwa fursa hii, kwa neema hii Bwana, jitwalie sifa na utukufu kwa kuwa wewe ni Mungu na wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Karibuni wote ambao mmekuja kwenye Bible study ya leo. Bwana awabariki. Leo ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa tufurahie na tushangilie, na leo tumerudi tena baada ya break ya wiki 2. Tunamshukuru Mungu kwa neema ya celebration na mafundisho ambapo tulikuwa walioenda kwa mchungaji Mwakasege, mtumishi Mwakasege, na tuliokuwa tumeenda kusherehekea birthday na ambao mlienda kupumzika pia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hii neema, na siku ya leo tunaendelea tena na kitabu chetu cha Mathayo 18:1 mpaka 14, na siku ya leo tunamshukuru Mungu tutakuwa na dada Pamela ambaye ni CEO wetu wa Verse to Verse ambaye atatuongoza katika siku ya leo. Karibu dada Pamela, uendelee, na nyote ambao mnashiriki, karibuni kushare kile ambacho Bwana atawaongoza. Amen. Karibu CEO.
Amen, amen. Derezia, Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Namshukuru Mungu kwa hii nafasi na naomba aendelee kunitumia kama chombo chake na atutumie wote tutakaonena kama chombo chake katika jina la Yesu. Karibuni kwa hii chapter 18. Hii chapter ina verse 1 mpaka 35, lakini leo tutafanya 1 mpaka 14 na nimegawanyisha katika vipande vitatu. Session ya kwanza ina 1 mpaka 5, session ya pili ina 6 mpaka 9 na session ya tatu ina 10 mpaka 14. Kwa hiyo tutaenda kusoma kama kawaida yetu, alafu tutajadili. Lakini kabla tujasoma, nilikuwa nataka kueleza kama mnavyoona hapo kwenye screen ni hiyo Mathayo 18 mstari wa kwanza mpaka wa tano ndio kipengele cha kwanza tunaenda kusoma, ambapo inaanza na kusema kwamba wakati huo wanafunzi walimjia Yesu wakamuuliza. Lakini naomba tuanze kusoma na tuende na background, kwa sababu kama mnavyofahamu hao waandishi Mathayo, Luka, Marko saa ingine wanaandika habari na kunakuwa kutokana na walengwa. Sasa utakuta mfano Matthew kuna habari ambayo atakuwa hajaiandika kwa sababu anakuwa analenga watu wengine. So Luka ameandika. Sasa hapa kwa mfano tunavyoona wakati huo wanafunzi imeanzia katikati. Kwa hiyo naomba tutaanza kusoma Luka alafu ndo tutakuja Mathayo. Tutamwomba dada Belinda anisaidie kusoma. Luka 9:46 mpaka 47. Tutamwomba dada Belinda anisaidie kusoma kama yupo.
Amina, amina.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Nitasoma Luka 9 mstari wa 46 mpaka wa 47. Tutatangulia kusoma katika jina la Yesu.
Amen.
Wakaanza kuhojiana, ni nani atakayekuwa mkubwa miongoni mwao? Naye Yesu alipotambua mawazo ya mioyo yao, alitwaa mtoto mdogo akamweka karibu naye, akawaambia, yeyote atakayempokea mtoto huyu kwa jina langu anipokea mimi, na yeyote atakayenipokea mimi ampokea yeye aliyenituma.
Asante.
Sorry, nimeenda mpaka 48.
Umeenda, it's okay. Basi tuanze hiyo verse. Kwa hiyo nilikuwa nataka tukuonesha watu jinsi gani, kwa nini wanafunzi walimjia Yesu kuuliza hilo swali. Karibu, endelea.
Niendelee na Mathayo.
Mathayo 1 mpaka 5.
Okay, Mathayo 18:1 mpaka 5. Neno la Mungu linasema, saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu akisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Amina.
Amina, asante, ubarikiwe sana. Kwako moderator. Karibuni kwa discussion, naomba nikukabidhi moderator.
Ina karibuni, karibuni katika
Pia kumbuke pia na
Moderator, leo ulipokaa sio pazuri, nadhani sijui ni mahali au chombo unachotumia.
Hapo mnanisikia?
Ndiyo.
Up better.
Halo. Halo, haya, karibuni, karibu dada Ima. Dada Ima, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu
Amina.
Amen.
asifiwe. Okay, mimi hiyo mistari kutoka hiyo background ya kwenye Luka actually it make a lot of sense kwamba walikuwa wanabishana. Alafu hilo swali hapo kwenye Matthew na Bwana Yesu alipojibu akasema kwamba atakaye kuwa mkubwa, aliye mkubwa katika ulimwengu wa nani wa Mungu ni mtoto. Nimejifunza vitu viwili kwamba it could be haijaandikwa kwenye Bible, it could be kwamba wale wanafunzi wake kwa sababu tumekumbuka kule chapter 17 Yesu alikuwa ameshaanza kuambia jinsi atakavyo kwenda kuhukumiwa na kufa. Sasa it could be kwamba kwa sisi binadamu labda kinapita wale wanani wake 12 wakawa wanataka kujua ni nani atakayekuwa ameezekwa kwamba yeye ndo mkuu, based maybe labda ya knowledge au experience waliokuwa nayo. Lakini hapa mimi nimejifunza kwamba hii mithali inanifundisha kwamba njia za Mungu sio njia zetu, kwa sababu hilo jibu alilokuja kumpa ya kumleta mtoto mdogo na kusema yeye ndo alio mkuu kuliko wote, na hapo tunajifunza value za mtoto au characters za mtoto. Kwanza mtoto anakuwa ni mnyenyekevu, naangalia yule proper mtoto, yani labda sisi wakati tumelelewa kule, yani mtoto una haki, unachoambiwa na mzazi, kula hiki unakula hiki, acha hawa watoto wa siku hizi wa .com. Ukiambiwa nenda huku unakwenda. Kwa hiyo kuna ile unyenyekevu, alafu mtoto pia anakuwa ana utii ya kwamba anamtii mzazi, lakini pia mtoto anakuwa ana ile dependency kwa wazazi wake, anakuwa ile trust ya. Kwa hiyo ndo nimejifunza kwamba hivyo vitu kwamba katika maisha yetu always we need to be, yani we need to tuombe ile neema ya kufikiria, especially for me nimelearn hizo point tatu kwamba kila siku daily kwamba yani nakuwa na desire ya kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, na unyenyekevu ule ni it's not about me, it's about others, it's about Christ, kwa sababu ndo Bwana Yesu alivyotuonyesha hivyo hapa kwamba yeye alikuwa mnyenyekevu na sisi tumeambiwa tuwe kama Christ. Lakini pia ni kuwa mtii, kutii neno la Mungu, kusikia kutii sauti ya Mungu na kutrust kwamba yani ku put our faith in God. Naomba niwachie wengine. Amen.
Amina dada Ima, ubarikiwe sana.
Amen. Amen.
Unyenyekevu, utii na kumwamini Mungu. Karibu dada Rebeka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mimi mchango wangu nataka tu ku add up a little bit kutokea hapo kwa Sister Ima alipoongelea.
Amen.
Kwa hiyo wengi tunakumbuka wakati tumesoma chapter 17 palikuwa na ile nani walipopandishwa kule mlimani, kuna wengine ambao waliona Yesu akibadilishwa, ambao kuna wale wengine tisa, ina maana kuna tisa ambao wenyewe hawakuona, ingawaje haijaandikwa kwenye Biblia, lakini unaweza ukawanda, na tunajua kwamba kwenye Biblia tunaambiwa hawa hawakuyasema haya, hawakuambia hawa mpaka Yesu alipoondoka. Lakini je, walitengeneza moyo wa kiburi ndani yao na kuona kwamba maybe mimi ndio mkubwa, sisi ndio wakubwa kuliko hawa? Ndio maana walikuwa wanabishana nao, ingawaje walikuwa wanashindwa kureveal why they think they are greater, kwa sababu ukisoma kwenye Luka ni kwamba palikuwa na mabishano, nani ni mkubwa kati yetu. Kwa hiyo saa nyingine mimi nilivyoichukulia hiyo ni kwamba saa nyingine Mungu anaweza akatuonyesha siri za ufalme, na kwa kutuonyesha zile siri za ufalme tunaweza tukajisikia kwamba tuko wakubwa. Sio saa nyingine kwamba unapenda, ni just nani, ule ubinadamu unakufanya kwamba ukajiona wewe ni better than the other person, kwa sababu Mungu amekupa neema fulani. Na inaweza kuwa hata sio siri, inaweza kuwa Mungu amekupa kipaji, gift, a certain gift ambayo ya kwako ni greater than others, lakini when it is greater than others, that is when unapotakiwa sasa uwe kama mtoto.
Mm.
Usifanye ile nani ile nini ile gift ikakufanya wewe ukajiinua, ambalo ndio kosa alilofanya shetani. Unajua shetani alikuwa na gift ya uimbaji na nini, na alikuwa amepambwa na mapambo kuliko malaika wengine.
Mm.
Wanasema alikuwa akipita hivi vile vyombo kwenye mwili wake vina nani, vinalia. Ukisoma katika Ufunuo wa Yohana, ule mji wa Yerusalemu ulivyopambwa na yale madini 12, madini kama 8 yapo kwenye mwili wa shetani.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa na madini ambayo wengine walikuwa hawana.
Mm.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Tunapokuwa na kitu ambacho wengine hatuna, kinachotakiwa kufanya ni kunyenyekea na kujua kwamba nimeipata hii kwa neema. Na ndio maana Paul mwenyewe anasema kwamba ule mwiba Mungu alikuwa auondoe ili asijivune, kwa sababu anapojivuna, kwa sababu anasema nilionyeshwa mambo makubwa sana ambayo hayawezi hata kutamkika. Kwa hiyo Mungu asingemwekea ule mwiba na yeye angejiona, lakini saa nyingine ndio maana watu wanapata miba. Kwa hiyo hiyo ya kwanza. Lakini cha pili, nani amezungumzia kuhusu mtoto, sister nani hapa imezungumzia, amesema ni nani aliye mkubwa, akasema akaleta mtoto akamweka katikati yao, akasema again nawaambia msipoongoka. Kwa hiyo kuongoka ni kule kubadilishwa. Kwa hiyo na neno la Mungu linatuambia katika Yohana 5, wale wote waliompokea Yesu wamefanywa kuwa wana. Kwa hiyo tunafanywa kuwa wana, hatufanywi kuwa watu wazima tunapookoka. Kwa hiyo ina maana kitu kinachotakiwa kifanyike ndani yetu, ndani ya miili yetu sisi ni kubadilishwa kuwa watoto. Na wakati tunapokuwa watoto, characteristics za watoto, mtoto huyu amesema, lakini kuna nyingine ambayo ni very very important for us to understand kwamba sisi kama wanadamu tuna watoto. Ukimwona mtoto wako wa miaka 6 anafanya vitu vya mtoto wa mwaka 1, utakasirika sana. Utamwambia wewe una miaka 6, una nani? Unataka nikulishe? Siwezi kukulisha. Hamna mtu anayemlisha mtoto wa miaka 6. Umenielewa? Labda kama mtoto ni mgonjwa, lakini au labda ana difficult learning difficulty, lakini otherwise mtoto kibinadamu tunakuwa, na as we grow tunatakiwa tuwe na less dependence kwa wazazi wetu, lakini kiroho ni opposite. Ndio maana tunapata shida kwa sababu tumetoka gizani kuingia nuruni. Tunapoingia nuruni sasa Mungu anataka tubadilike, tuwe wana, yani tuwe watoto, to depend on him more and more. And the more you grow in Christ, the more you need to be nani kama mtoto, kwa sababu ukijifanya tu umekuwa, then ile nani kiroho ndio unakuwa kwamba umerudi utoto. Mungu awabariki. Ngoja niishie hapo, nimeongea sana, sorry.
Amen, Prof. Asante.
Amina, amina. Hiyo essence ya kuwa mtoto zaidi. Amina. Okay, na kukaribisha Bishop Victoria, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Amen.
Na mimi nataka kuongezea point moja tu kidogo hapo walipoongea waliotangulia kwamba au walipouliza swali kwamba ni nani ni mkuu katika Kingdom of Heaven. Nafikiri majibu yao walifikiri labda Yesu angechagua mmoja wao kusema kwamba ni huyu hapa au ni yule, lakini tunaiona hiyo katika hata makanisa, katika huduma mbalimbali. Unajua tunapenda sana kuwa juu au tunapenda sana kuwa viongozi, tunapenda sana kuwa mbele, lakini hapa mimi najifunza kitu cha kuwa self-centered mind. Unajua ile mind ya kusema kwamba mimi ndo mimi, si ndio? Lakini tukiangalia the kingdom of God is all about him, kama alivyosema Sister Ima, is all about Jesus himself, is all about others, si ndio? Eh? Na tulivyosoma kule nyuma katika chapter ya 5 tuliona wakati tunaongelea tunajifunza kuhusu zile beatitude. Matthew 5:3 anasema blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven, si ndio? Tunaona hapa jinsi Yesu anavyotaka. You know, huyo Sister Ima ameongelea hiyo humility kama mtoto, kuwa humble, si ndio? Na hii beatitude ilitufundisha hicho kitu. Alafu kitu kingine ambacho nimepick pia, unajua Yesu mwenyewe, nimesoma Philippians 2 mstari wa 8, huwa inanibariki sana, anasema and being found in appearance as man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross, si ndio?
Yeah.
Wakati Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe angeweza kusema, wakati wanauliza swali, angeweza kusema mnamtaka, yani ni mkuu kati yenu ni mimi, si ndio? Lakini badala yake alionyesha ile sign ya humility more than that kwa kumleta mtoto, si ndio?
Yes.
Kuwafundisha hawa, otherwise angeweza kujichagua yeye mwenyewe.
Yes.
Yesu awabariki. Amen.
Amina, amina.
Amina, ubarikiwe sana. Karibu dada Kanana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni kwa michango, kweli tunaendelea kujifunza. Mimi nilikuwa tu naongezea, nadhani imeshasemwa, lakini nilikuwa tunataka kuongezea katika angle nyingine. Nikikumbuka ukiangalia kwenye Last Supper tunaambiwa kwamba pia kulikuwa na dispute katika wale wanafunzi wanataka kujua nani is the greatest. Kwa hiyo wanaenda pale kama wanadamu tulivyo, yani tunaenda kwamba tukijifikiria kwamba ability zetu, uwezo wetu, akili zetu ndio zinazotupeleka mbele ya Bwana, unatupeleka katika ukuu. Ukiangalia katika ulimwengu huu Ukimuuliza mtu who is the greatest, atakwambia mtu ambaye amefanya vitu vikubwa vizuri. Lakini ukirudi kwa Bwana Yesu unaona anamchukua mtoto. Alafu ukiangalia hata kwenye ile Last Supper anaenda kuwaosha wanafunzi miguu, kuonyesha kwamba lazima ushuke chini. That person is the greatest ambaye ana uwezo wa kushuka chini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka tuongezee kwa point kwamba kuna umuhimu wa kujishusha kama unataka kuwa lifted up na Mungu. Amen.
Amen. Mbarikiwe sana. Na mimi na pointi yangu moja niongezee tu hapo.
Amen.
Amina, mbarikiwe sana. Na mimi naomba niongeze kidogo kabla sijamrudishia CEO aendelee. Kikubwa ninachojifunza mimi hapo ambacho natoka nacho katika yote haya, huo mfano wa huyo mtoto, kwamba najifunza kwamba regardless of whatever position ambayo Mungu amekupatia, nafasi, resources, popote alipokuweka, unapaswa kuwa humble, kwamba kama jinsi ambavyo Yesu mwenyewe alijihumble, alikuwa mfalme but akachukua that nature akaja. Na kwamba na kingine ninachojifunza ni kutumika bila kutegemea malipo. Mungu ndio anayelipa, kwamba as Mungu anapokuita, anapokupa kazi, by the virtue ya kwamba Mungu amekuokoa, yani hiyo ni special tu grace amekupatia. Kwa hivyo yani tutumike bila kutumika bila kujali kwamba itakuwaje, nitalipwaje, nitafanyaje. Na kingine ninachojifunza pia ni kuhusu utii, kwamba tunapaswa kumtii Mungu na tunapaswa kufanya kile ambacho Mungu anachosema. Hapa pia najifunza kuna ile previous hizo chapter tulizosoma, ni wale watu waliokuja, sio kama tulisoma, okay, kuna wale watu ambao walipewa muda wa kulima, na kila mtu alipokuja akaomba kazi. Kama sisi tunavyookoka, Mungu anavyotuokoa anatupa kazi ya kutumika. Kwa hivyo regardless umeanza asubuhi, umeanza mchana, Mungu mwenyewe ndio mwenye kigezo cha kujua kwamba atakulipaje, na kwamba tunaambiwa kila mtu atalipwa kutokana na kazi aliyofanya. Kwa hivyo mimi najifunza that humility. Alafu pia mstari wa namba 5 pale anaposema kwamba to accept, anasema kwamba mstari wa namba 5 anasema and whoever welcomes one such child in my name welcomes me. Kwa hivyo pia kingine hapa najifunza kwamba kama Rebecca alivyosema, we are supposed to bear with each other, kwa sababu kama mtoto, sisi kama wazazi tunajua jinsi ambavyo watoto anaweza akakuuliza hichi akarudi hichi hichi. Kwa hivyo na sisi pia tuwe na that patience, kama jinsi ambavyo kwa Mungu hata kama ametufanyia nini, sometimes we forget, sometimes we don't, we are not good. Kwa hivyo tujifunze hata kama no matter how big God lifts you up, ama no matter how God blesses you, tuwe na to bear with others ambao grace yao, kila mtu anapoa grace zinatofautiana, lakini pia na kukua na kufanya kazi. Kwa hivyo to bear with each other kama jinsi ambavyo Yesu anawavumilia. Kwa hicho ndio kitu kingine ambacho na mimi najifunza. Kwa hivyo tuwasaidie wale ambao wako chini yetu, tuwamentor, tuwa encourage kama jinsi ambavyo watoto, na pia tuwe na that mentality ya kitoto tunapoenda kwa Mungu. Tusiende na you know it all mentality ya kulearn. Amina. Karibu sana CEO.
Amina, amina. Asante sana, asanteni kwa michango yenu mizuri sana, nimejifunza na mimi nitaongezea tu, siko mbali sana na nyie, lakini pia nitapenda labda nianze kuelezea tu kwamba nimeona nimerelate tu sana na ulimwengu wa sasa, kwamba nimependa kwamba kuongelea ulimwengu tunaoishi, kwamba mara nyingi mtu akiwa wa kwanza anachukuliwa kama ndio mafanikio au heshima. Mfano toka utotoni mtu anaambiwa wewe darasa la darasani ukiwa wa kwanza ndio unapata yale mashindano ya mpira, ukishinda wanapata reward, ndio unaheshimika. Tumeona kuna baadhi hata baadhi ya familia utakuta mtoto hapendi kula, anapewa chakula, ukila ukimaliza utapata zawadi. Unaona eh? Kwa hiyo au kazini mtu anapata anakuwa ana achieve more, anapata promotion. Kwa hiyo hii saa nyingine inapelekea watu wanaona kwamba mtu akiwa na mali nyingi saa nyingine ndio anaonekana yuko bora zaidi, lakini hii namna ni ya ulimwengu ambayo inaweza sababisha ubinafsi, kiburi, umimi. Ndio maana Mfalme Solomon hata alisema kwamba hivyo vyote ni batili. Ila ukiangalia kingdom mindset ambayo Yesu anatueleza kwamba jinsi Mungu anavyopima ukubwa kwenye kingdom yake, ni ukiona kwenye Marko 9:35 inasema mtu anayetaka kuwa kiongozi hana budi kuwa wa chini kuliko wote na kuwa mtumishi wa wote. Kwa hiyo hii inatupeleka kwenye point ni namba 1 ambayo mimi nazo, ambao nilikuwa naona kama ndio hawa wafuasi. Niseme kwamba ni rahisi sana kuona wafuasi wa Bwana kuwa walikuwa wana tamaa ya ukuu, ni rahisi sana kuwashangaa, ila ya mambo tunaona sana katika ulimwengu wa sasa mara nyingi yanatokana ndio hivyo na makuzi, kama ndio maana nikatoa background Nikatoa information kwamba saa ingine ni jinsi mtu alivyokuwa. Kwa hiyo kuna watu wanatafuta ukuu sana mno kwenye ngazi zote, kitaifa, mkoa, wilaya, kijiji, hata kwenye Body of Christ, katika huduma. Nadhani Sister Victoria umesema, unaweza ukaona hata kwenye kanisa utakuta watu wanagombania huo ukuu. Najaribu kurelate hawa wafuasi walivyokuwa wanasema nani mkuu, lakini hata kwenye dunia hii ya sasa ipo. Unaona kuna mataifa hawana amani kwa sababu wanagombania ukuu, mtu anagombania uongozi. Tunaona vita, watu maisha yanapotea. So tamaa ya ukuu inaweza kusababisha mabishano makubwa kama tulivyoona wafuasi walivyoanza kubishana. Mnakumbuka wana wa Zebedayo na Jacob na wana wa Zebedayo, Yakobo na Yohana walitafuta ukuu katika ufalme wa mbinguni na walimwendea Bwana. Naomba nisome hii ili tuone hiyo jinsi ambavyo na wenyewe walivyokuwa wanatafuta ukuu. Naomba nisome, naomba nisaidie kusoma Sister Belinda, samahani sauti yangu. Marko 10 mstari wa 35 mpaka 45. Ni kwamba tunataka kuonesha jinsi ambavyo tunaweza kutafuta ukuu. Karibu, naomba nisomee Marko 10 mstari wa 35 mpaka 45.
Marko 10
Mstari wa 45 mpaka 45.
45.
Yeah.
Watangulia kusoma. Na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalokuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohana. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana Mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wengi. Amen.
Amina, asante, asante sana Sister Belinda. Nimejaribu tu kuonyesha jinsi ambavyo unaona wafuasi walivyokuwa wako, yani wa fixated na ukubwa. Of course ndio hivi vitu ambavyo tunaviona, lakini Yesu anasisitiza kabisa na yani kwa sababu yeye anasisitiza ukubwa kwenye ufalme wa mbingu, ni sisi lazima tuwe wa mwisho na tuwe wanyenyekevu. Kwa hiyo anatoa mfano hapo, tumeona kwenye Mathayo ametoa mfano wa mtoto. Sister Ima ume go through kuhusu mfano wa watoto. Nitapenda kusema, sitarudia, lakini nasema tu kwa kifupi, kwa sababu mtoto mara nyingi watoto ni wanyenyekevu, especially ukikuta mtoto ambaye ni amelelewa vizuri. Watoto wanakuwaga hawana maamuzi kama ulivyosema, wanakuwaga hawana mamlaka. Kwa hiyo na sisi pia tumtegemee Mungu. Yaani huu mfano ni mzuri kwa sababu na sisi tunatakiwa tumtegemee Mungu katika maamuzi yetu, katika mamlaka atuongoze. Watoto pia waga wanakosea kila mara, unajua eh? Lakini wako tayari kujifunza all the time. Watoto wanakosea, fanya hivi, fanya, wako tayari kurekebishwa, waga hawakatai, mara nyingi wanarekebishika. Kwa hiyo na sisi ndio nadhani ni part ya kuwa mnyenyekevu, kuwa na humility, kukubali kunyenyekezwa, yaani kuelekezwa. Watoto pia waga wanakuwaga ni watumwa wa kila mtu. Kwa kweli mtoto, mtume mtoto, mtume mtoto, unaona eh? Alafu watoto mara nyingi wanachukua nafasi ya mwisho eh? Ukiingia katika ufalme kwa imani ni sawa na kuzaliwa na kama mtoto katika nyumba. Pia watoto mara nyingi wamejaa furaha, upendo. Watoto mara nyingi wana mioyo safi. Ukiangalia verse 3, Yesu anasema kwamba nawaambieni kweli, msipogeuka na kuwa kama watoto hamtaingia kama katika ufalme wa mbinguni. Kuna version tofauti, nyingine anasema kugeuka au kuongoka. Rebecca ameelezea kuongoka ni kubadilishwa. Kwa hiyo tubadilike. Kwa maana nyingine ni kutubu, kugeuka, kugeuka kwa upya na kumrudia Mungu wetu na muumba wetu, kuacha yale mambo ya nyuma mabaya, to renew our mind, renew of our mind. Tugeuke katika mawazo yetu, maneno, matendo, hata tabia. Tunaona kujifunza ni lazima tuwe kama watoto, maana yake Yesu anasema msipogeuka hamtaingia, tutaingia tena katika ufalme wa Mungu.
So kama tulivyoona tabia za watoto ambao wenyewe wana furaha, upendo, wepesi kusikia, kutuma, kusamehe na utii pia. Watoto wana utii. Point inayofuata ni utii, Ima umeongelea, lakini mimi nitaongelea engo nyingine. Nimeona tu kama yule mtoto alivyoitwa na Yesu, yani nimeona kama ni simbo ya utii. Kwa yule mtoto alivyoitwa kwenda kutolewa demonstration mfano, lakini alienda mara moja. Kwa hiyo ni na sisi tunaweza tukawa tunatakiwa tuwe watii hivyo. Yesu anavyokuita unaenda au una hesitate au unaanza kujiuliza. Kwa hiyo utii katika hivyo. Na verse 4 anatuambia yeyote anayenyenyekesha kama mtoto huyu, huyu ndiye aliye mkubwa katika ufalme. Sorry, nimerudia. Point inayofuata ni unyenyekevu. Nadhani Sister Ima umeongelea, Sister Rebecca pia umeongelea. Nitaongelea tu kwa kifupi katika engo nyingine kwamba Yesu anawapa ili fundisho. Hakuna fundisho kubwa kuhusu unyenyekevu tunaweza kuupata zaidi ya yeye Yesu Kristo mwenyewe, kwa sababu Yesu mwenyewe, kumbuka, alinyenyekea, akaacha utukufu wake, akazaliwa kama mwanadamu, tena katika hali ya umaskini, naye alinyenyekea hata umauti msalabani. Lakini wanafunzi wanauliza nani aliye mkubwa katika ufalme wa mbingu atakayetawala pamoja naye. Kwa hiyo walidhani labda nafasi katika ufalme wa mbingu ni kuwa mkubwa, bali walio ni wakubwa. Kuna mtu ameongelea, kuna sita ameongelea, ndio hivyo, labda nadhani ni Kanana ile. Hata sasa hivi watu wanafikiriga the greatest, wale watu great people ndio wanafikiri ndio wanakuwa wakubwa. Kumbe Mungu anaangalia tofauti, anaangalia tofauti, anaangalia wale ambao wananyenyekea. Amen. Kingine pia nimejifunza katika hii habari ni umoja katika mwili wa Kristo. Wafuasi wa Bwana Yesu Kristo hawakuwa tofauti sana na sisi, kama nilivyosema hapo nyuma, hawakuwa tofauti sana na dunia ya sasa hivi katika kufikiria kila mmoja anastahili nafasi ya juu. Just imagine kama ulivyosema, nadhani Sister Ima, Sister Rebecca umesema, nadhani walikuwa wanatoka pale mlimani. Kwa hiyo nilikuwa tuna imagine ile conversation, labda Petro, Jacob na Yohana ndio wanaona kwamba sisi ndio tulienda tukaona, unajua tulikuwa mbele ya macho tuliona utukufu wake, wakamsikia Yesu anavyozungumza na Musa na Elia. Huwezi kujua, labda Petro ameingia pale anasema mimi niliweza kutembea juu ya maji, labda mwingine amekuja I was just imagining, nani Biblia haisemi, lakini this is like conversation ambayo it can happen kama ambavyo sasa ina happen. Alitembea, unakumbuka, kwenye juu ya maji. Inawezekana labda Yohana naye aseme no, mbona ulizama? Mimi ndio mfuasi mpendwa. Yohana alikuwa mfuasi mpendwa wa Yesu. Labda Andre atoke aseme kwamba mimi ndio nilikuwa wa kwanza kupatwa na Bwana, au Mathayo ajitokeze aseme kwamba mimi nilikuwa na mali zangu zote nimeziacha. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinaweza vikawa vilikuwa vinaendelea. Of course Biblia haituambii. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na sababu ya kuamini kwamba yeye ni mkuu. Lakini somo kubwa sana hapa pia ni umoja katika mwili wa Kristo. Imenifundisha sana kwamba wote ni wamoja. Yaani sisi sote tujifunze, when it comes to the body, I mean the body of Christ, mwili wa Kristo, hakuna kiungo kidogo, kila mtu ana jukumu lake. Yaani ni kama miili yetu hii, fikiria. Mimi nitatoa mfano, nilivunjikaga kidole cha mguu like about 6 weeks ago. Kidole kidogo, wala sio big toe, kidole cha mguu. Yaani nilikuwa siwezi kufanya, siwezi kwenda kazini, siwezi kuendesha, siwezi, I like going for a walk. I couldn't go for a walk. Yani nimeambiwa nisitembee labda for like 8 weeks mpaka kipone. Najaribu kuonesha tu mfano jinsi ambavyo kiungo kidogo kinaweza kikaathiri. Au nitatoa mfano our moderator, wengine mlikuwa mnafahamu kuna siku alivunjika kidole. She could, hakuweza hata kufua, alikuwa hawezi kupika, na ni kidole tu, yani tulikuwa tunashangaa, yani ndio unashangaa the things we take for granted. Kwa hiyo hata kanisani hii, yani sisi tulivyo tukumbuke jamani. Yani unaweza kuwa mtu mmoja anaonekana kwamba hana impact, kumbe utakuta ndio naye anayo. Kwenye ufalme wa Mungu hakuna kwamba kuna mdogo mkubwa, vice versa. Anaweza kuwa hata mtu wawili watatu kwenye kanisa wako wana humility, inaweza ika impact kanisa pia. Hii nitatoa mfano, ni story yangu tu mwenyewe, kwa wale ambao wananijua watakumbuka. Huko nyuma nilikuwa I used to share this. Mume wangu mimi waga yuko very ana discipline sana, akimtumikia Mungu yuko very yani moto. Kwa hiyo nakumbukaga waga nilikuwa nasemaga jamani, yani mpaka nilikuwa na feel na live na guilt kwamba mbona naona kama mimi simtumikii Mungu, naona mbona mimi sifanyi. Naona yani sasa ile discipline nilikuwa najaribu kujicompare naye. Yani it's like anaweza akaamka saa ana sasa, mbona mimi sasa naamka saa ngapi kusali? Mbona mwenzangu saa zote yuko ana hivyo. Nakumbuka Rebecca, bless you, our professor, nakumbuka tulikuwa kwenye kipindi hiki. Nakumbuka I shared this and the professor akaniambia kwamba Pamela, kila mtu ana nani yake, kila mtu ana purpose yake, yani huwezi kujua na wewe mwenyewe kuna kitu unafanya labda dadi hafanyi. Anyway, nilitafakari hiyo, lakini namshukuru Mungu Mungu ameconfirm sana sana sana, yani kwa lugha nyepesi ameniconfirmia kusudi lake kwangu, na sasa namtumikia Mungu kwa amani, na naomba anisaidie sana hayo maeneo yaliyonipa, yani ambayo nayajua sasa, yani kusudi niendelee tu kuyaimarisha.
So ni kwa nini nimetoa mfano? Pia ni muhimu sana kujua kusudi la Mungu kwako hapa duniani, kwa sababu ndio utatumika vizuri sana ndani ya mwili wa Kristo. Kwa sababu hawa wafuasi tunaona, yani wangekumbuka tu hilo, kila mtu alikuwa na nafasi yake. Unakuwa unatakiwa, inakusaidia usijicompare, kwa sababu unaweza ukaanza kujicompare, unaweza ukafikiri kwamba na mimi natakiwa nisimame madhabahuni nihubiri, kumbe utakuta kazi yako ni ndogo, labda unaambiwa kuintercede for the I mean, kwa kanisa, labda unaambiwa pengine hata kupanga viti kanisani. Kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo nimeongelea hii mfano kwa sababu ndio nimeona hawa kila mtu anasema mimi mkuu, mimi mkuu. Hakuna kwenye mwili wa Kristo, hakuna. Na tujitahidi sana tusijicompare, yani tujue kama hujui your purpose, muombe Mungu atakuonyesha tu. Amen. Mfano mwingine ni kiburi. Nimesema roho ya kiburi. Unaweza ukaona hapa, naona kuna roho ya kiburi, pride. Kwa sababu hawa wafuasi wa Yesu mimi nadhani walikuwa wanafikiri sasa, kwa sababu wenyewe wamekaa muda mwingi na Yesu, wamefanya miujiza kwa jina lake, walikuwa wameacha wengine vitu vyao, familia zao, wamekwenda kwao, wakaona kwamba wow, sisi ndio tutakuwa wenyewe pale. Na tunaona mifano mingi tu katika ulimwengu wa sasa, hata katika mwili wa Kristo, hata katika kanisa. And lastly, nitaongelea ubinafsi pia. Hapa naona kuna ubinafsi, ndio hiyo kwa ubinafsi, mimi ndio nitakuwa kwenye ufalme, mimi ni mimi. Kwa hiyo kila mtu anaangalia tu yeye, lakini wakati natafakari nika imagine hata Yesu ambaye ndiyo mfano hakuonesha ubinafsi. Imagine angeonyesha ubinafsi, angekubali, yani asingekubali kushuka, asingekubali kuacha utukufu akashuka na kutundikwa msalabani kwa ajili yetu. Mungu atusaidie sana mwili wa Kristo tuweze kujitoa kwa ajili ya wenzetu. Na sio kujitoa tu kwa hali na mali, hata kujitoa ubinafsi wengine unaweza kuwa katika kuombea wengine katika dhambi. Unaona mtu yuko dhambini, labda ndio hivyo, wow, yule ni gay bwana, wale majambazi wala hawataona ufalme. Unajua, yani unasahau, badala uingie nafasi ya Yesu, tuingie tuwaombee wenzetu, tusiwe binafsi hata katika maombi. Yesu asingetuhurumia na sisi tusingekuwa hapa. Ukiwa na colleague, ukiwa na jirani, ukiwa na colleague kazini, jirani mkorofi, utakuta huyo mkorofi anakuja kwa sababu tu hamjui Mungu. We kumbuka tu labda amepotea, tuendelee kuwaweka katika maombi. Amen. Bwana Mungu awabariki sana, na tunaingia labda session ya pili. Nitakuomba dada Belinda tena unisomee. Session ya pili ni verse 6 to 9. Amen.
Amen. Nitasoma Mathayo 18 mstari wa 6 mpaka 9 kama ilivyoandikwa. Bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kukosesha. Basi mkono wako au mguu wako ukikukosesha, ukate ukautupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima hali umepungukiwa na mkono au mguu, kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Na jicho lako likikukosesha, ling'oe ukalitupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima una chongo, kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto. Amen.
Amen. Ubarikiwe. Ubarikiwe. Karibu ni kwako moderator.
Wow, asante sana dada Belinda, asante CEO. Jamani tunakaribisha maoni kutoka 6 mpaka 9. Jicho lako likikutendea vibaya, ling'oe, afadhali uingie mbinguni na chongo na usiwakwaze wengine. Karibu Prof. Karibu. Wow, nimeona mikono miwili imenyanyuka. Sasa sijui ni nani aliyenyanyua kwanza, lakini naomba nianze. Nimemtaja dada Rebecca alafu dada Ima.
Amen, Bwana Yesu Amen, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongelea hili swala la kukosesha, ambapo linasema lakini kama mtu yoyote anamsababishia mmoja wapo wa hawa wadogo wanaoniamini atende dhambi.
Amen.
Kwa hiyo hapa Yesu anarudi kama vile sasa wote ni wana wa Mungu. Mimi ninavyoiangalia naweza nikaiangalia tofauti na watu wengine. Wote sisi ni wana wa Mungu, wote tumefanywa kuwa wana, tuko kanisani, lakini ukuaji wetu katika kumjua Mungu umetofautiana. Tuna viwango tofauti vya imani na viwango tofauti vya kumjua Mungu, na kuna walio wachanga. Sasa hapa Yesu anahama Anaongelea sasa sisi wote, yani kwenye ndani ya kanisa, kwamba pakiwepo sasa na mmoja ambaye anamkosesha aliye mdogo kwenu. Unaweza kumkoseshaje? Unaweza kumkosesha kwa mambo mengi. Tunaweza kumkosesha kwa matendo yetu, kwa maneno yetu, kwa behavior, ndio maneno yetu. Tunaweza tukawakosesha watu, au kwa mafundisho. Wapo watu wanaokosesha watu kwa mafundisho, ambao labda wanaweza kwa kufundisha, na sasa hivi ni very common. Unaenda makanisani, watu wengi wanafundisha habari za baraka bila kuwafundisha watu kutubu dhambi. Ni kama vile yani sasa hivi it's okay kutenda dhambi na kuja kanisani na kumwomba Mungu baraka, Mungu atakupa tu. Kwa hivyo unawakosesha watu kwa sababu huwezi ukajua, sio watu wote wanaojua kwamba they need kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi, na hivi vitu vingine vyote neno la Mungu linasema seek thee first the kingdom of God and everything else shall be added unto them. Kwa hiyo hapo kuna ukoseshaji ambao unafanywa, na ndio maana na sisi ambao tuna Mungu ametupa nani, ametupa neema mara nyingine kufundisha au kuliongea neno la Mungu, we need to be very, very careful not to nini tunasemaga wanaitaga diluted, kulitoa neno ambalo liko diluted. Tulitoe neno kama lilivyo, tusiogope nyuso. Kuna wakati Mungu alimwambia Isaya akamwambia nenda mbele zao kaongee nao, usiangalie nyuso zao. Sasa hivi watu wanaangalia nyuso za watu sana, na unaweza kukuta hata watu wanaweza kusema kwamba nikisema hivi watu mimi nimeshasikia kabisa kabisa mchungaji akisema kwamba nikisema hivi hamna hata mtu mmoja atakayekuja kanisani. Kwa hiyo ni afadhali tu niwaambie ni sugarcoat neno la Mungu. Kwa hiyo kuna kuwakosesha watu. Lakini vile vile behavior, mimi kuna mkaka mmoja tulikuwa tunasali naye kanisani, alikuwa anaweza akaita watu waende nyumbani kwao, alafu anaita marafiki zake wanakuwa wanakunywa pombe, lakini kulikuwa na vijana wadogo youth from the church wanaenda. Mke wake ndo alikuja kutoa hiyo nani, huo ushuhuda, akamwambia wewe, hata kama wewe unakunywa pombe unaona ni sawa, lakini what about this youth? They are learning from you, wataona it's okay. Kwa hiyo kuna hivyo, lakini vile vile tunaweza tukawakosesha watu, kuwazuia kutumika katika ufalme wa Mungu. Hiyo nayo ni vikwazo. Sasa Bwana anasema ole wako. Umeona hiyo adhabu yake, adhabu ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi nilivyoisoma hii naona kwamba tunatakiwa tumuombe Mungu kila mara katika wakati tunapoenda kwenye toba, tumuombe Mungu. Mungu, ikiwa kuna mahali popote nimemkosesha mtu yoyote, ninaomba msamaha, na naomba Mungu unijulishe ni kwa namna gani labda naweza kuwa nawakosesha wengine. Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Amen. Karibu dada Ima. Daima.
Samahani, waga it takes time kujiunmute. So yani nilikuwa nasikiliza sana Sister Rebecca's point, hata yangu naona imekuwa diluted. I'll try kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mimi hiyo mistari ilikuwa imenionyesha protection, yani ile love ya Mungu na protection kwa watoto wake ambao ni wale wote ambao Sister Rebecca alisema kwamba sisi wote tukishaokoka tunapewa uwezo wa kuwa wana. Kwa hiyo ile protection kwamba anawaonya, tunaona Bwana sana kwamba anaonya wale watu ambao watasababisha ni hawa watoto sasa ili watende dhambi. Unaona, naona tu is that love inanikumbusha hata sisi wazazi tunapokuwa tunaprotect watoto wetu, hatutaki waende shule fulani ambazo zina vitu vibaya. It is all love, yeah? Na kwamba yani that's how God loves us. Unaona, alafu wakati najifunza mimi scripture leo ndo nimekuja kujua kwamba nafikiri wote tunakumbuka ile story ya Balaki na Balaam kule kwenye kitabu cha Namba. Kitabu cha Namba ni kinaitwa nini Kiswahili?
Yes, ma'am.
Mahesabu. Yeah, kwamba nani wakati ule Balaki anamwambia Balaamu akawalaani wana wa Israeli, akashindwa kuwalaani kwa sababu wale wana wa Israeli walikuwa hawana makosa. So it is only now wakati na study hii nilikuwa nimepata neema ya kwenda kusoma Revelation 2 mstari wa 14 ambapo pale Yesu alikuwa ana address makanisa akasema kwamba ana yani najaribu tu ku rephrase, yeah? Sisomi kwamba yani hapo ndo nimegundua kwamba kumbe Balaam alijua ile siri kwamba the reason why alishia kuwabariki wana wa Israeli ni kwa sababu hawakuwa na makosa. Kwa hiyo akawapa ile nani tip ya kwenda kuambia Balaki aenda akawapelekea wana wa Israeli wale wanawake wakaijiingiza kwenye kutenda dhambi, kwenye nani sexual immoralities.
Unaona? Kwa hiyo na huko mwishoni inasema kabisa kwamba yani kama watu hawatatubu ina maana Mungu adhabu yao itakuwa kubwa. Kwa hiyo ndo inanikumbusha na hapa Bwana Yesu anaposema kwamba ole wao hao watu wanaowafanya kwamba watoto watende dhambi. Kwa hiyo hapo naungana na Sister Rebecca alivyokuwa anasema kwamba we need to be watching ourselves, kwamba hatuwakwazi watu wengine, watu wafanye watu wengine wakaenda kutenda dhambi. Lakini at the same time naona hiyo protection ya Mungu kwa watoto wake kwamba yani the love of God is so good, kwamba anamtaka kwamba kila mtu aweze kufikia ulimwengu wa mbinguni. Naomba niishie hapo. Amen.
Karibuni. Nadhani ulikuwa umefuata Sister Kanana.
Dada Kanana, oh, sorry, nilikuwa nimejimute. Okay, okay, tutaanza na dada Kanana and then tutakwenda kwa dada Rebecca, then tutakwenda kwa dada Belinda in that order. Mwenzako akimaliza unganisha.
Amen.
Karibuni.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa naangalia tu kwenye family setting ya wazazi, tunawakwaza vipi watoto tulionao Mungu aliotuwekea. Kwa mfano, unaweka programs ambazo TV program for instance, ambazo unajua kabisa hizi zitamfanya mtoto asiweze kumwelewa Mungu. Vitu kama hivyo, na tutakuwa tuwe waangalifu sana kama wazazi, vitu gani tunafanya. Nadhani ya Rebecca ameelezea baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa tuangalie ambavyo vinaweza tukasababisha tu kwa kwaza watu kama maneno, matendo na vitu vingine. Lakini mimi nilikuwa nataka kuongea tu matendo yetu kama wazazi. Unaona, unakuta baba na mama they are yelling at each other, wanarushana maneno huku na kule. Vitu hivyo vinawakwaza watoto. Wengine wanasema sasa huyu mzazi gani ambaye anasema anamjua Yesu? Unakuta wengi watoto wanashindwa kwenda hata makanisani wakiwaangalia wazazi wao, wanasema hamna fruits there ambazo zinaonyesha kwamba kweli huyu Yesu is the truth. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe waangalifu sana kama wazazi. Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kukibring out ni kitu cha kukwaza. Saa zingine vitu tunavyovitenda sio lazima kiwe hivyo, kinaweza kikawa tu ni kitu cha kawaida. Ndio maana kwenye ule mstari ambao unasema kwamba if your foot and your hands cause you to sin, cut it off. Yani anamaanisha kama kitu kikiwa as important as yani kitu chako ambacho unakifikia ni important kwako, lakini unajua kabisa kwamba kitamkwaza mwingine, as important as your feet and hands, kama ni important hizo, kama unajua kabisa vitakwaza wengine, inabidi uviache. Kwa ningependa tu niishie hapo, asante.
Amen.
Amen. Dada Rebecca, you are next. Karibu. Professor Rebecca.
Sorry, sorry, sorry. Yeah, yani hapo hapo alipoongea nani dada Kanana kuhusu nani kuhusu nani kuwakwaza wengine. Unajua kuna makwazo mengine mtu anaweza hata asijue kwamba anawakwaza watu. Kwa mfano hiyo uliozungumzia watoto, lakini nimeshaona hata ya mke na mume. Saa nyingine mimi mume wangu hajaokoka, lakini wanawaangaliaga watu ambao wameokoka. Saa nyingine unamkuta mtu anamuona mwenzake anahubiri, anasema kichini chini, yani huyo nyumbani, Au anaweza kuwa anamwambia watu kwamba yani huyo akiwa anahubiri nakwambia mtafikiria malaika pale madhabahuni, lakini kumbe, lakini yeye hajui kwa kufanya vile yule mtu next time mwenzake amesimama, wenzake wamsikilize, na labda walikuwa wanamsikiliza, labda ni mchungaji au mtumishi wa Mungu, umemfanya mtu asiweze kusikiliza. Kingine ambacho huwa kinanikwaza sana, ndio maana nimenyosha mkono, kitu kinachonikwaza zaidi kuliko vitu vyote mimi binafsi ni vitu tunavyoviforward kwa watu, especially vitu vya kimungu. Kwa mfano, mtu anaweza akaona kitu kimefanyika kanisani, hivi video vinavyotumwa tumwa, kitu ambacho kinafanyika kanisani ambacho wewe mwenyewe unajua hiki kitu sio sawa na wewe mwenyewe kimekukwaza, lakini tu unakituma. Na saa nyingine sasa tunavyovituma vinaweza vinawafikia watu ambao hawajaokoka au watu wenye imani ndogo. Ndio unamkuta mtu anasema bwana, mimi siendi kanisani, kanisani kwenyewe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. I've heard a lot. Mimi mume wangu hajaokoka, yani yeye kila haipiti wiki lazima ananitumia vitu, mpaka namuuliza naye kutumia hivi vitu ni nani? Na ukikuta watu wengine wanaomtumia ni watu ambao ni Wakristo Ambao wana unani kwa kufanya ile, ina maana unazidi kuumiza mwili wa Kristo. Ndio maana sisi tunatakiwa tuwe na hekima. Kuna vitu ambavyo vikija in our hands, let it stop in our hands. We don't need to forward. We can say, jamani, let's pray, there is this issue and issue like that, ili isiendelee. Kama walikuwa wapate watu bilioni 1, basi wapate watu 100,000, au wengine Mungu awaponye wasiione, kwa sababu kila kitu kinachoingia kwenye nani ya mtu kina uwezo wa kuibadilisha imani yake. Mungu atusaidie.
Amen. Tusi forward forward tu vitu ovyo ovyo jamani.
Amen.
Karibu dada Belinda, alafu atakuja Bishop Victoria.
Amen.
Amina, pointi yangu ameiongea dada Kanana. Asante.
Okay, ubarikiwe sana dada Belinda. Karibu Bishop Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hata mi pointi yangu ameiongelea profesa, lakini ni hilo tu kuhusu kukwazika, kuhusu yani kama wewe unajijua, unajua tunavyoenda makanisani sisi tumeokoka, sisi tuliolewa na waume ambao hawajaokoka, nia na madhumuni ni waone matunda yetu, waone jinsi matunda ya watu wengine, waone jinsi matunda ya kanisa linavyoendelea, ili na wenyewe wapate uvutio, si ndio? Eh? Lakini tukienda opposite, there's no point. Yani mahubiri yetu hata tusipohubiri, tusipofungua midomo yetu yani kuhubiri, yale maisha tunayoishi na vitendo tunavyovifanya na vitu tunavyoonyesha mbele za watu ambao hawajaokoka, tunatakiwa tuwe Kristo mbele za, yani tunatakiwa tuwe episode of Christ, si ndio? Eh? Sasa kuna rafiki yangu mmoja alikuwa na yeye yuko, tulikuwa tuna kikundi kanisani ambacho yani tuko kanisani lakini waume zetu hawajaokoka. Kwa hiyo tulikuwa tuna maombi tofauti tunafanyaga, lakini kila tukija kwenye hayo maombi, huyu dada anatuambia kwamba mimi hapa watu wananiuzi tena, nilivyoenda nikamwadisia mume wangu ameniambia hivi, next time don't even go, don't even go. Nikamwambia unajua nini, wewe mbegu unazopanda ni mbaya, kwa sababu hata siku moja mume wako akija kukukataza kwenda kanisani atakuwa uwezo ukasema kwa nini amenikataza, kwa sababu hivyo vitu ndio unavyomwambia wewe. Yaani sio kwamba unatenda matendo mazuri au unapanda mbegu nzuri, unapanda mbegu mbaya mbele ya mume wako. Unasema hivi ndo kanisani tunaenda, huwa tunagombana, huwa tunafanya nini, unarudi unalia. That's not, sio mbegu nzuri unapanda mbele ya mume wako. Umeona? Sasa na sisi ndo tunatakiwa tuishi hivyo maisha yanayompendeza Mungu, ili tulisoma katika hiyo Matthew 5:16 kwamba your light, let your light shine before men. So wanavyokuona, so yale matunda yanayoonekana mbele yako ndo yanavutia wengine, sio kukwazika, sio the other way around. Ndio hicho nitaka kuongelea. Amen.
Amen. Amen. Asante.
Amen. Asanteni sana, na mimi naomba niongeze kidogo. Kitu ninachojifunza hapa ni kuhusu uwajibikaji, kwamba hata tunapookoka tunapaswa kuwajibika. Tunawajibika kwa Mungu kwanza na tunawajibika kwa watu wengine. Kwa hivyo conduct yetu inaweza kuwafanya watu waje wamjue Mungu ama wasimjue Mungu, kwa sababu Mungu anavyokupa responsibility, anavyokubariki, anategemea na wewe pia uwe accountable. Kwa hiyo ningependa tu kitu kingine ambacho najifunza on top of this ni kwamba kuna huyu philosopher zamani alikuwa, kila mtu mnamfahamu, anaitwa Socrates. Alikuwa na filter ya truth, yani ana vitu ambavyo alikuwa anashauri kwamba kabla mtu hujasema kitu, alikuwa anasema kwamba kwa mfano, je, hichi kitu ni kweli? Na hichi kitu ni kizuri? Na hichi kitu ni kina faida? Well, kama ni kweli kitangaze, kama ni kizuri kitangaze, na kama kitasaidia tangaza, lakini kama hakimsaidii mtu yoyote, kama Rebecca alivyokuwa anasema, kwa sababu vitu vingine vinawafanya watu wasiingie mbinguni. Kwa hivyo na sisi pia kama Wakristo tunajifunza, as much as umeokoka na kuna vitu vingine ambavyo wewe unaviona ni right, lakini kama vinaweza vikawafanya wengine wasiende mbinguni, Mungu atatuhold accountable kwa chochote. Kwa hivyo Mungu atusaidie kila siku tunapoishi, tusiwe vikwazo kwa watu wengine, bali tuwe baraka, tuwe sense of direction, lakini tusiwe watu wa kuwatoa watu katika direction. Ayua, naomba uongezee kidogo and then naomba CEO uendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amen.
Niko mbali, niko mle mle tu. Ninataka tu kukumbushia kwamba mtu anapokuwa ameokoka, amezaliwa upya, anakuwa kama mtoto. Kwa hiyo mtoto huwaga anaamini yote anayoyaona, anayoyasikia, anayo Kwa hiyo ana wakati mwingine wanatuangalia pia sisi ambao tumeokoka, labda tuna muda mrefu katika wokovu.
Yes.
Kwa hiyo tunachokifanya na wenyewe watafanya. Pia mtoto huwaga anaongea mambo mengine ukuta kwa sisi watu wazima tunaona kama ni upumbavu pia. Kwa na pale watu wanapokuwa wameokoka, kuna mambo mengine labda wanaongea, labda ni uzoefu waliokuwa nao walipokuwa kule duniani. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tunachunga jinsi tunavyowajibu, na pia tuwe tunachunga pia chakula wanachokuwa wanakula, kwa sababu mtoto yeye chochote anachokiangalia, chochote anachokiona hawezi akajua kama kitaleta madhara baadaye kwenye maisha yake. Vivyo hivyo kwenye wokovu. Kwa kuta wale wameokoka, tuwe tunajitahidi kwa neema ya Mungu, tuwe wana mafundisho special, kwa sababu kunakuta wale ambao wameokoka wana muda mrefu wanalishwa chakula ambacho ni cha watu wazima, lakini mfano yule mtu anakuwa ameokoka, kile chakula cha watu wazima hakiwezi, kwa lazima awe anapewa maziwa, yani kama maziwa ya rohoni, kama Petro alivyosema kwamba wanapokuwa wameokoka wanatakiwa wasipewe kile chakula kigumu. Mfano mtu anapookoka unamwambia kwamba akiomba chochote anapewa. Kwa mtu pale anapookoka anaamini chochote atakachoomba atapewa, lakini pale mtu ameokoka unaomba, hey, wewe unaweza ukaomba, lakini pia Mungu anaweza asikujibu. Hapo hapo kwamba ameokoka anaweza okay, kwa nikiomba inawezekana nisijibiwe. Na wakati tunajua mtoto mdogo anachoomba chochote kwa mzazi wake lazima apewe. Kwa tunajua kabisa mtu anapookoka anachoomba chochote Mungu anampa. Kwa tusiwakatishe pia tamaa pale labda sisi tumeshakuwa watu wazima na wazee katika wokovu, labda tunaomba Mungu anashindwa kutujibu, tusichukue ile nani uzoefu wetu wa sisi watu wazima na kuwapachikia wale watoto kwenye ambao wameokoka bado ni wachanga sana katika imani. Kwa tuwe makini pia kwenye mafundisho, tuwe makini pia kwa maneno tunayoongea. Kwa tujue kabisa yule mtoto ameokoka, tuwe be careful ili tusije tukawapandikizia, kwa sababu pale wanapookoka wanakuwa wanajenga misingi katika wokovu, wanajenga misingi katika imani zao. Kwa hiyo tunaangalia katika ile misingi yao, tusiwawekee kitu ambacho kitaleta madhara pale baadaye, kama Sister Rebecca ambavyo alishasema kwamba anasema labda kwamba kwenye kanisani labda mtumishi anaongea hivi anaongea vile. Kwa hiyo tuwe makini tu. Asante.
Amen. Amen.
Amen. Naomba uendelee CEO.
Nani Prophet Samani, nadhani muda umeisha, tuna dakika 7 tu, naweza nikaomba dakika
Yes,
20.
dakika unapewa
Naomba 20. 20.
mpaka like quarter ya quarter unataka 20 mpaka quarter.
20 zinanitosha. Zinanitosha, nitajaribu kwenda before that, lakini naomba 20
Okay, sawa sawa.
kama it's okay with everyone. Okay.
Kwa hivyo wapendwa, naomba tusiondoke, tumechangia sana. Kwa hivyo CEO anahitaji muda. Kwa hivyo jamani, tupo hapa mpaka dakika 20, siondoke.
Amen. Amen. Nitaenda tu,
Naona mko 15 hapa, naangalia na make sure mtu asiondoke.
ya, nitaenda haraka haraka. No, it's okay. Nitaenda tu haraka haraka. Kama point ya kwanza alisema, amesema ameongelea Prof kwamba unaweza yani kwenye hiyo tumeongelea of course, tunaona Bwana Yesu anaonya katika somo hili kuhusu vikwazo. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza kuwa vikwazo kwa wengine, hata sisi wenyewe kwa kujua au kwa kutojua, kama Prof ameshasema. Kwa hiyo nitaenda tu moja kwa moja kuongelea hizo points. Ya kwanza ni jinsi ambavyo mtu anaweza akazuia mtu asimtumikie Mungu. Anaweza akazuia huduma ya mtu kwa kutumia, inaweza kuwa kwa kukatisha tamaa, kwa kumdiscourage au hata kwa kumkataza mtu asifanye huduma. Nitapenda niende kasome Luka 48 mpaka 50 ili tuone mfano ambapo mtu anaweza akazuia watu mwingine asimtumikie Mungu. Naomba tu nisomee, samahani, naomba nisomee 49 Belinda, Luka 9:46 hapo nilipoweka highlight na mpaka 50.
Luka 9 49 mpaka 50.
49. Yeah, please.
49. Neno la Mungu linasema, Yohana akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tuliona mtu anatoa pepo kwa jina lako, tukamkataza, kwa sababu hafuatani na sisi. Yesu akamwambia, msimkataze, kwa kuwa yeye ambaye si kinyume chenu yu upande wenu. Amen.
Amen, asante. Nimejaribu tu kusoma ili kuona mfano wa mtu ambaye anaweza akazuia huduma ya mtu. Kwa hiyo Yesu hapa tunajua wote alikuwa ana wanafunzi wengi sana, lakini alichagua 12 ndo akawa mitume wake. Lakini Yohana sasa analinganisha wao, wanaona ili tukio Wao 12 na wanafunzi wengine ambao hawapo kwenye ile cycle yao, anamwambia Yesu, tulijaribu kumkataza kuwa, yani kuwa sio mmoja, kwa kuwa sio mmoja wetu. Lakini pengine waliona kama wanachukuliwa labda huduma yao. Ndio hivyo tunavyosema saa ingine kwa kujua, kwa kutojua, na ignorance pia. Kwa hiyo sijui labda waliona kama huduma yao inachukuliwa, walidhani kwamba labda imewekwa kwa ajili yao. Lakini Yesu anamwambia Yohana hiyo haikuwa sahihi kwa sababu ni kinyume, wao wako upande wetu. Sawa. Kwa nini walimpinga huyo mtu? Hii inaweza ikatokea ni kwa sababu naona kwamba hawakujali alichokuwa akifanya, bali walikuwa na wasiwasi ni nani alikuwa anafanya. Nadhani walikuwa tuna wali tatizo labda na wazo wa kwamba mfuasi wa kawaida hawezi kufanya miujiza, labda hii ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo hapa linakuja swala la katika swala la kumtumikia Yesu, kumtumikia Mungu, kuna pande mbili tu, ya upande wa Yesu, Team Jesus, na upande wa shetani. Kwa hiyo wapendwa, mtu akiona ukiona mtu anafanya jambo lolote, yani anamfanyia Yesu, basi huyo mtu yuko kwenye upande wako, upande wa Yesu, na ukubali kama mshirika. Tumeshaiona sana hii katika ulimwengu wa sasa, yani katika madhehebu, hata within madhehebu mimi nimeona mtumishi, mtu anagawanyika kwa sababu ya mtumishi au, lakini wote tunamwangalia Yesu yule yule, au utakuta wewe ni dhehebu gani, lakini tukumbuke wote ni Team Jesus. Na baadaye katika Luka 10 Yesu anawatuma wanafunzi 70 wakiwa na uwezo wa kutoa mapepo. Yaani waga nikiangalia nasema Yesu is the best teacher, is the greatest teacher, kwa sababu anafanya hivi kuwaonyesha wale wanafunzi 12 kwamba anaweza kumtayarisha mtu yoyote anayempenda kumtumikia, sio wao tu 12. Kwa hiyo kukua kwa huduma na kwa ajili ya kumtumikia Kristo ni jambo jema sana. Kuna msemo mmoja unasema kwamba hakuna kikomo kwa kile tunachoweza kufanya ikiwa tunajali, ikiwa hujali nani anayepata sifa. Kwa hiyo katika kumtumikia Mungu, yani wewe ukimwangalia Yesu ndo anayepata sifa, I don't think kama kutakuwa kuna vikwazo. Kwa hiyo tukiwa kama wanadamu, wakati tunatafakari hii, kwa kweli nimeona kwamba kila mtu, yani kuna chance, tuna hatia ya kusababisha wengine wakajikwaa. Na ndio maana tunaona hata mstari wa 7 Yesu anasema kwamba anakiri makwazo hayataepukika. Na kuna wakati hata hatujui kama tunasababisha. Anasema vikwazo hivyo ni lazima vitokee, lakini ole wake yule mtu atakayesababisha. Unaona? Kwa hiyo tukumbuke, kama kuna mtu naomba mute. Host, unaweza ukamute. Naomba mute Diana.
Tayari pa.
Asante, naona mtu amenimute mimi pia. Samahani. Okay, sasa tukumbuke hiyo ole, yani kwamba tukumbuke kuna hukumu kwa yoyote atakayesababisha kutenda dhambi au kujikwaa kwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo pia tunaona kwa vikwazo kama hii Rebecca ameshaisema, sitaisema sana. Unaweza kuwa vikwazo kwa mfano mbaya, si ndio? Ukatenda dhambi ukawa nani kwa ajili ya matendo ukamsababisha mtu mwingine, au maneno ukasababisha mtu mwingine akatenda vibaya. Nadhani ni Prof alitoa mfano ule mtumishi anakuwa anaenda kule na ana pombe na vijana wanaiga. Na pia unaweza ukakwaza kwa kumuongoza Mkristo kutoka kwenye utii na utumishi wa Yesu Kristo na kuelekea katika dhambi za ulimwengu. Nyingine pia nimesema kiongozi kupotosha kikundi. Hata kiongozi anaweza akapotosha kikundi, anaweza akapotosha group la watu wachache tu, anaweza kuweka watu kwa dhambi ya uasi. Yaani kwa sababu kiongozi amepewa kusimama na kondoo, lakini anaweza akaenda akapeleka waasi, anaweza akakwaza the whole congregation, kukwaza ya kustopisha, kuleta dhambi. Nimeona hii nikasema tuombee sana viongozi sana sana sana. Nakumbuka Haruni ambaye alisababisha, of course due to peer pressure, kwa sababu saa ingine kuna peer pressure katika kanisa au katika uongozi. Haruni alisababisha taifa la Israeli kutenda dhambi kwa ajili ya kufanya ile na kuabudu ndama wa dhahabu, kwa sababu ilikuwa baada ya kupata pressure kwa wale wana wa Israeli. Na pia kuna kuwaga na mapokeo kanisani, tunaona kabisa kwenye mwili wa Kristo hivi vitu vipo, eh? Yaani utakuta mtu kuna mapokeo na utakuta ni kiongozi ndo anayo mapokeo ya binadamu ambayo yanakuwa sawa na neno la Mungu au yanazidi neno la Mungu, alafu inapelekea neno kundi lote linafuata hiyo mapokeo. Pia sisi matendo yetu ni jicho kwa watoto wetu na jicho la Wakristo wachanga. Tunapaswa kuongozwa kwa mfano mzuri. Hiyo sitaisema sana kwa sababu Sister Nani ameongea vizuri sana, Kanana na Prof ameelezea vizuri sana sana sana. Labda nitasema kuna mstari nimeukumbuka, huu hapa, no, No, haupo hapa, sijauandika. Ni Paulo alikuwa anamwambia hii kuhusu matendo mazuri. Paulo alikuwa anamwambia Timotheo, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwako waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Mungu atusaidie sana. Lakini je, tunafanyaje sasa eh? Tunafanyaje ili, kwa sababu lazima kuwe na, yani Mungu atusaidie tuweze kufanya, kuzuia kusababisha dhambi, kwa sababu ndio hivyo, kuna kujifanya kutokujua na kutojua, lakini Mungu atusaidie na sisi lazima tuwe aware, yani tuwe aware, sio kama unasema tu Mungu atatusaidia tutatoa nani dhambi zitatoka, kwa sababu majaribu mengi mimi ninavyofahamu mengi sana yanatokea kwenye mind. Lazima uanze kwenye mind ndio ujaribu, ndio kitu unatenda. Kama ni kumkwaza mtu lazima utaanza kufikiria. Kwa hiyo lazima inatupasa tuwe macho sana, tuangalie jinsi tunavyoenda, tuangalie sana tunavyoishi, tuwe na hekima sana kusimama imara. Na wakati natafakari, yani jinsi ambavyo nafikiria kwamba na sisi tuna what's the word, tuna jukumu la kiroho na kimwili pia, physical juhudi kufanyia kazi. Nikakumbuka hii scripture ikaja tu moyoni mwangu. Kuna jukumu letu la kufanya kazi, yani kupigana na dhambi. Nimepata hii scripture ya Waebrania 12 mstari wa kwanza inasema, basi na sisi kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa namna hii la mashahidi, tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi inayotusonga kwa urahisi, tupige mbio kwa ustahimilivu katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Kwa hiyo na sisi tunahitaji pia tufanye kazi hiyo. Ya, na ukishajua, kwa sababu nimesoma mstari, kwa sababu kwa kweli mara nyingi kila mtu anajua weakness yake, na shetani anatumiaga weakness ya mtu. Kwa hiyo the more the way, yani siku unakumbuka kwamba labda natakiwa kusema hivi, natakiwa just focus kwa Jesus, focus kwenye neno lake, distract with the word, omba, sema neno. Tumepewa maneno ya kupigana. Maana adui mara nyingi anatumia, ndio kama nilivyosema, anatumia hizo weaknesses zetu. Meditate na Mungu, meditate na neno, amini. Mara nyingi pia adui ana what did I want to say? Yeah, anatumia vitu ambavyo viko vibaya vile vya dunia. Kusema za ukweli, hivyo vitu havijatoka kwa Mungu. Ndio maana anasema ukifocus kwa Mungu, the word of God, uta align na mapenzi ya Mungu. Napendaga sana huu mstari wa nani, Yohana 2:16, ima unaupenda sana, nikakumbuka nimeuweka, maana vitu vyote vilivyomo duniani, yaani tamaa za mwili, tamaa ya vitu vinavyoonekana na macho, na kiburi kiletwacho na mali, vyote hivi havitoki kwa Baba, bali hutoka ulimwenguni. Kwa hiyo ni kukumbuka tu kwa kweli, hivi vitatusaidia sana kuepukana na hizi adhabu. Maana kwa lugha nyepesi, Yesu anatuambia ni bora upoteze hicho cha duniani kuzuia hasara ya milele. Yaani kama utaweza kuavoid dhambi kwa kukata mkono wako, bora huo mkoto, yani bora huo mkono ukate ili usikupeleke kuzimu. Yani there's no point ukawa na mkono wako kupeleka kuzimu. You might as well uache ukate. Tumeona mitume wa Yesu walikuwa wakijaribu kumzuia mtu asimponye mtu aliyekuwa na mapepo. Na sio tu walimkosea muumini, tunaona huo mfano, yani walikuwa wanataka kumzuia yule mtu, sio kama wanamkosea yule muumini kwamba anashindwa kufanya purpose yake, lakini at the same time wanamkosesha yule mtu anayetaka kuja kufanyiwa huduma, anakosa huduma. Kwa hiyo tunapofanya huduma za kiroho tunajua kabisa kwamba tunaelekeza watu waende kwa Kristo. Mungu atusaidie sana sana sana. Na hapo itatupeleka kwenye, nimemaliza sehemu, itatupeleka kwenye sehemu ya tatu ambayo tutasoma verse 10 mpaka 14. Karibu Sister Belinda. Verse 10 sijui kwa
Mathayo 18 kuanzia mstari wa 10 mpaka 14, neno la Mungu linasema, angalieni msidharau mmojawapo wa wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote huutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni.
Yeah.
Kwa maana Mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Mwaonaje mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akampotea? Je, hawaachi wale 99 akaenda milimani na kumtafuta yule aliyepotea? Hata akipata kumwona, amin nawaambia, amfurahia huyo zaidi kuliko wale 99 wasiopotea. Vivyo hivyo, haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee. Amen.
Amen, amen, asante. Kwako moderator.
Jamani, asanteni, mnaona muda sio rafiki, muda. Kwa hivyo jamani, wale ambao mna kitu cha kuongea ili tuende haraka. Na Rebecca karibu, and then Ima.
Quickly, yeah. Mimi, amen. Haleluya. Amen. Mimi hapo nachokiona kimoja ni kwamba jinsi ambavyo yani, kuna mstari ule unasema we are precious in his eyes. Kwa hiyo kila mmoja mtu anapookoka mbele za Bwana ni mtu wa thamani sana, hata kama sisi wanadamu hatuoni uthamani wake. Kama ambavyo tumeongea huko nyuma, tumejifunza kwamba uthamani kiulimwengu, uthamani unatokana na jinsi ulivyo au jinsi vitu unavyovifanya kwa wanadamu wengine, ndivyo unavyokuwa value, sio hata vitu unavyofanya kwa Mungu. Watu watakuangalia, yule ana hela, yule ana hivi, yule kanisani anafanya hivi, anafanya hivi. Lakini hapa tunaona kwamba Yesu anatuambia kwamba kuna yule mjoli, kuna mmoja wetu pale kanisani au kwenye kundi kama pa VBV, mjoli labda hata haongei, hachangii, yani hata tukikutana mahali haongei, lakini anapokuja labda tuseme kwa mfano hatumuoni, ye tunatoka kwenda kumtafuta, kusema tujamuona fulani. That is the challenge in the body of Christ hata sasa hivi, kwa sababu watu wengi wanaoonekana wana sauti kubwa au wana mchango mkubwa wa kimwili ndio watu ambapo wasipoonekana wanatafutwa. Lakini Mungu anatua, yani kusudi la Yesu ni kwamba huyo mmoja huyo ambaye amepotea tunatakiwa tuende tukamtafute, kwa sababu hata yeye alikuja kwa ajili yangu mimi. Na yani siku zote ukitaka kumwelewa Yesu vizuri na ku appreciate what he has done, take it kwamba he just came for you. You were the one kondoo uliyepotea, na alikuja akatafuta mbuga na nyasi, akakutafuta akakupata. Ndivyo hivyo na sisi jukumu letu kuwatafuta wengine, especially wale ambao wanaonekana labda ni very quiet. Let me just use the word quiet. They are quiet, na huduma yao haionekani kwa macho ya mwanadamu. Mungu awabariki.
Amen. Amen. Asante. Asante. Naona Ima, karibu.
Asante. Naona nani Sister Rebecca ameongea pointi yangu vizuri, lakini tu nilikuwa naomba niongezee kwamba hii mistari inatufundisha on top of what Sister Rebecca nani, that is a personal love ambayo Mungu anayo kwa kila mmoja wetu. Tunaona kwamba Mungu anatupenda, yuko patient na sisi pamoja na dhambi zetu zote, but he's patiently and waiting, seeking for us to go back to him. Yani inaongelea mimi kama mimi. Nilikuwa tunapenda kushare kama kuna mtu, nafikiri wengi tunaujua ule wimbo wa Reckless Love of God, ya? Kama hujui, naomba uje utafute. Yani that song, mimi hata wakati kabla sijawa believer, siku ya kwanza kusikia ule wimbo, yani ulini minister kwangu, yani nilikuwa tu nabubujikwa na machozi, sijui anatoka wapi. Yeah? Lakini ukisikia sasa ukisoma ule wimbo, yani it makes sense ya hii mistari kusema kwamba yani Mungu pia anavyotupenda, yani anatutafuta popote tulipo. Kuna sehemu inasema yani there is no shadow kwamba Mungu hawezi ku light up ili tu akutafute wewe. No mountain that God will climb up for us. Yani kwa huyu mtu mmoja ambaye ni mimi, ambaye ni mtu yoyote ambaye kama Sister Rebecca amemdescribe, hawa watu ambao labda wanakuwa wanaondoka kwenye vikundi, wanaondoka church na nini, but I think it is so powerful kwamba tukifikiria this kwamba it is a personal individual love, then I think we will all be in a better place. Nilikuwa tunataka kuongezea hivyo. I think Sister Rebecca said it all. Kama hujawasikiliza Reckless Love, please find it, it will bless you. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Asante dada Ima, na mimi hapo naomba niongezee tu kidogo kabla hatujarudisha kipindi kwa CEO amalizie. Ninachojifunza ni kwamba hata mimi ningekuwepo peke yangu, yani hii inatufundisha tu kwamba that love of God, kwamba yani tuko so special kwenye jicho la Mungu. We are so special before God, kwamba ningependa tu kuwaambia wote ambao wako humu ndani kwamba you are loved, you are appreciated and you don't need your affirmation kutoka kwa mtu yoyote, regardless of who you are, what you think na mambo yote yanayokusurround. Inawezekana huna matitles, huna anything, but whatever you are, by the virtue kwamba you are still alive, ni kwamba you are special na Mungu anakupenda, and don't let anybody tell you otherwise. Kwa hivyo hicho tu ndio mimi ambacho nimejifunza na kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo Mungu anatubali, kwamba Mungu anaweza kaenda to what length kuweza kutuokoa sisi, kwa sababu hata kama ungekuwa ni wewe peke yako Ambao unajiona kwa uko so insignificant, Yesu angekuja kufa tu kwa ajili yako. Kwa hivyo tumshukuru Mungu na tusikubali kuwa put down na watu watuambie otherwise kwamba una sauti, huna sauti. You are kwenye kingdom, una sauti and you matter. Mungu anapoangalia kutoka mbinguni anakuona. Na we should also love and take care of each other the way God loves us and appreciates us. Karibu Dada Pam.
Asante, sorry. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi siko mbali na wenzangu kwa sababu ya muda, na mimi kwa kweli kitu nilichopata ni hiyo, ni the same upendo wa Mungu na thamani yake kwetu, I mean, thamani yetu kwake, kwa sababu unaonyesha upendo mkuu sana. Mchungaji imagine anaacha kondoo 99 anafuata mmoja, na huu mfano kama ninavyosema inaonyesha thamani ambayo inahesabika kwa kila mwamini katika ufalme wake Mungu. Mungu amshukuru sana kwa ajili ya upendo wake. Yes, nisije nikarudia sana, nadhani that's what I have, nimeona hivyo na nasikia tu kusema moyoni kama kuna mtu yote anayesikiliza na anataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wake au rafiki yake, au kama kuna mtu anafeel ame backslide, tunamkaribisha sana sana sana. Anaweza kuni approach mimi, anaweza aka approach one of us, one mmoja wa leaders, anaweza aka approach sister yeyote humu. Tunamkaribisha sana sana sana, na Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana kwa michango mizuri. Amina. Karibu moderator, tufunge.
Wow, that was the shortest finishing I've ever had. Ubarikiwe sana CEO.
Amen.
Mungu akubariki sana for the wonderful lesson. Na mimi nimalizie tu hapo kwamba you are loved, you are special, kwamba popote ulipo unaposikiliza siku ya leo ambao uko kwenye hapa tulipo, ama yote unayesikiliza, Yesu anakupenda na alikufa kwa ajili yako, na hata kama ungekuwa wewe peke yako tu, Yesu angekuja tu.
Amen.
Kwa hivyo usikubali mtu yote akwambia kwamba you are worthless, you are not important. Wewe uko very special mbele ya Mungu. Mungu anakupenda and regardless of what you are. Yesu anasema njoo kwake jinsi ulivyo. Yaani si usiseme kwanza niende nikajirekebishe. Yesu anakutaka jinsi ulivyo, kwamba he loves you the way you are. Nenda kwa Mungu hivyo hivyo ulivyo. Kwa hivyo unaweza ukawasiliana na sisi tukakusaidia kumpokea Yesu na ukazidi na ukamuishia Yesu. Kwa hivyo asante, naomba nimkaribishe Dada Martha atufungie. Dada Martha, karibu.
Shalom, naona kuna Martha wawili.
Martha Sizia. Wewe unayeongea ndio wewe.
Okay. Basi twende mbele za Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Asante Pamwa, asante Rebecca, asante everybody who's contributed kwa points. Haya, tunaenda mbele za Mungu. Baba, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umemtumia kila mmoja wetu kuchangia na kila mmoja wetu kujaribu kukutafakari wewe, kutafakari wewe ukuu wako, mfalme wa ajabu. Baba, tunasema asante. Tunasema asante kwa kipindi hiki.